Almar'u ma'a man ahab, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na yule aliyempenda na kile alichokipenda. Kama wewe chama chako ndo nambari 1, utafufuliwa na chama chako. Kama wewe timu yako ndo nambari 1, utafufuliwa na timu yako, ili upate mapenzi ya Mola wako na wewe uhesabiwe ni mkweli unampenda Mola wako. Ishu ni moja tu. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kijue kigezo kikuu cha kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kijue kigezo kikuu cha kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na khutba yetu ya leo itakuwa ina nukta kama tatu. Nukta ya kwanza inasema kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike. Nukta ya pili inasema watu wamegawanyika katika maeneo matatu katika kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na nukta ya tatu inasema kijue kigezo kikuu cha kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, hubbu nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam din, kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, ni dini. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam imanun, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni imani. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam ibada, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ibada kubwa mno. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam taa, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni taa kubwa mno. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam wajib, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib. Hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam fawzun kabir, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kufaulu kuliko kuwa kukubwa kabisa. Wa hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam fardu ainin ala kulli muslimin wa muslimah, na kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni fardhi, ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na wa kike. Bal wa hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam yutaqarrabu bihi ila Allahi alwahid alahad, kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada kubwa ambayo tunatarajia kupitia ibada hiyo itukurubishe kwa Allah jalla fi'ulah. Isma'u ya ahbaba rasulillah, Qissata muhibbin min ahbabi rasulillah. Sikilizeni enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisa hichi cha mmoja katika wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jaa fi sahihi al-Bukhari wa sahihi Muslim, imekuja katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 3485 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 6803. Anna Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardah qal, anatusimulia anatuhadithia sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud. Anasema nini? Anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasalu an as-saa. Siku moja alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamuuliza kuhusiana na saa ya Kiyama. Faqal, akasema mata saa ya Rasulullah, kiyama ni lini ewe Mtume wa Allah? Saa ya Kiyama itasimama lini ewe Mtume wa Allah? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kumjibu akamuuliza swali zito sana, very technical question. Anasema nini? Anasema faqal, akasema Bwana Mtume, wama a'dadta laha, unauliza kuhusu kiyama ni lini? Kabla sija kujibu niambie basi kiyama umekiandalia nini? Umejiandaaje kwa ajili ya kiyama? Una amali zipi kwa ajili ya kiyama? Sahaba yule akasema, qal, akasema la shay'a illa anni uhibbu Allah wa rasulah, ewe Mtume wa Allah, mimi sina chochote wala sina lolote. Kikubwa ambacho nimejiandaa kwa ajili ya kiyama, mimi nampenda Allah, Mola wetu, muumba wetu, mlezi wetu, ambaye tunamsujudia kila siku, lakini pia nampenda mtume wake Muhammad. Nimejiandaa na kiyama kwa kumpenda Allah na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi sasa alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Faqal, akasema Mtume, anta ma'a man ahbabta, hakika yako wewe nakupa bishara utakuwa siku ya kiyama na wale uliowapenda. Naam, almar'u ma'a man ahab, kila mtu atafufuliwa siku ya kiyama na yule aliyempenda na kile alichokipenda. Kama wewe chama chako ndo nambari 1, utafufuliwa na chama chako. Kama wewe timu yako ndo nambari 1, utafufuliwa na timu yako. Kila mtu atafufuliwa na yule anayempenda na kile anachokipenda. Faqala Anas, Anas akasema, ma farihna bishai'in farahana biqauli nabiy sallallahu alayhi wasallam anta ma'a man ahbabta. Anas anasema hakuna siku masahaba wote tumepata faraja tukapata furaha kwa kauli ya Mtume aliposema hakika yako wewe kiyama utakuwa na yule uliyempenda. Faqala Anas, Anas akasema fa ana uhibbu nabiyya, mimi Anas nampenda mno Bwana Mtume Muhammad, wa Aba Bakrin, na nampenda Aba Bakrin, wa Umara, na nampenda Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi iyahum wa in lam a'mal bimithli a'malihim. Na mimi Anas kwa kuwapenda hawa watatu, Bwana Mtume Muhammad na Abu Bakar na Umar, nataraji kwa mapenzi yangu hayo juu yao nitakuwa pamoja nao hata kama Sikuweza kufanya makubwa walioyafanya. Naam, yaqulu ash-sha'ir, mshairi anasema: ilahi hadhihi dhunubi fil wara kathurat walaysa li amalun fil hashri yunjini وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي وهذا القدر يكفيني يا من لطفت بحالي قبل تكويني لا تجعل النار يوم الحشر تكويني. Mshairi anasema Mola wangu, madhambi yangu yamekuwa mengi mno mbele ya waja wako, na sina amali ninayoitarajia itakayonibeba kimasomaso. Na leo nimekujia na mambo makuu mawili. Nimekujia na tauhid, nilikupwekesha, sijakushirikisha, nilijitahidi kukuabudia peke yako, kukufanyia kila kitu peke yako. Hilo la tauhid ninalitarajia leo litanibeba kimasomaso, lakini pia nimekujia na mapenzi ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hayo yananitosha mimi kuingia peponi. Tauhid na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema, ya man latafta bihali qabla takwini, ewe uliyenifanyia huruma ukaniumba kwa huruma ya hali ya juu, kabla ya kuniumba ulinihurumia, na kuomba usijalie moto ukaja kunichoma siku ya malipo. Naam, Al-Imam al-Bukhari anatupokelea hadithi katika sahihi yake katika mujalladi wa kwanza kwa nambari 14, na Al-Imam Muslim pia katika sahihi yake mjalladi wa kwanza ukurasa wa 67 min hadithi Anas, hadithi Anas radiyallahu ta'ala anhu ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hajaamini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko wazazi wake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote. Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotuelezea thamani ya mapenzi yake. Kama hili halitoshi, isma ila ma hadatha baina an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sikiliza kilichotokea baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kama alivyokipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 6257, hadithi ya Abdullah ibn Hisham. Anasema Abdullah ibn Hisham, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa akhidhun biyadi Umar ibn al-Khattab, Bwana Mtume akawa ameshikilia mkono wa Umar ibn al-Khattab. Faqala lahu Umar, Umar kwa furaha, mapenzi aliyoonyeshwa na Bwana Mtume, Bwana Mtume kamshika mkono Umar kwa furaha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay, hakika yako wewe mimi ninakupenda kuliko kila kitu, illa min nafsi, kasoro nafsi yangu tu. Umar hakuwa munafiq. Umar alikuwa ni mkweli, ameeleza ukweli wa nafsi yake, ya Rasulullah, mimi nakupenda kuliko kila kitu kasoro nafsi yangu. Umar bado hajasikia hadithi ya kumpenda Mtume kuliko kila kitu.
Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akasema, la walladhi nafsi biyadihi, hapana ewe Umar, ninakuapia kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, hautokuwa muumini kamili ewe Umar mpaka unipende mimi kuliko hata nafsi yako. Faqala lahu Umar, Umar ndipo pale akagundua amebugi, amefanya kosa, kumbe unatakiwa hata nafsi yako usiipende kuliko bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal Umar akasema, fa innahu alana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi, hivi sasa ewe mtume nakuthibitishia wewe ninakupenda zaidi kuliko hata nafsi yangu. Ndipo bwana mtume akapata bishara akasema, alana ya Umar, alana ya Umar, hivi sasa ewe Umar, hivi sasa ewe Umar, imani yako imekuwa kamili kwa sababu unanipenda kuliko hata nafsi yako. Msikilize Mola wako sasa. Isma ila qawli al-Maula jalla jalaluhu wa azuma jahuhu wa la ilaha ghayruhu. Msikilize Mola wako anakwambiaje katika suratu Tauba aya nambari 24. Allah anasema, qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad, ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali zenu mulizozichuma na biashara zenu mnazozihofia kuharibika na majumba muliyoridhia, hayo yote ikiwa ndio mnayapenda zaidi kuliko Allah na mtume wake na kupigana jihad katika njia ya Allah, fatarabbasu, basi ngojeni, basi subirini, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah atakapoleta amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah haongozi watu ambao ni mafasiq. Nukta ya kwanza ya khutba yangu ilikuwa ikisema kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo la lazima, ni jambo la kisheria, na kumpenda Mtume na kuhimiza watu wampende Mtume kuliko wazazi wao, kuliko watoto wao, kuliko nafsi zao, kuliko mali zao na kuliko watu wote. Hilo limethibiti ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama nukta ya pili ya khutba yangu inasema, annasu fi hubbi nabiy sallallahu alayhi wasallam aqsamun thalatha, watu wamegawanyika katika kumpenda Mtume, wamegawanyika katika maeneo makuu matatu. Sikiliza sasa. Kundi la kwanza, alqismu alawwal, qismun ahabbahu sallallahu alayhi wasallam hubban adhiman, hubban shar'iyyan, hubban masnunan ala alkitabi wassunnah. Kundi la kwanza ni lile ambalo limempenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mapenzi makubwa mno, mapenzi mazito mno, mapenzi ya kisheria, mapenzi ya kisunna, mapenzi yaliyojengwa juu ya misingi mikuu imara Mapenzi juu ya kitabu na sunna, na hao ndio waliofaulu siku zote, waliompenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa dalili, mapenzi ya kisunna, mapenzi ya kufata sunna zake, mwenendo wake, athari yake, manhaji yake, hadi yake, na wakajifananisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi yenye mashiko ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama kundi la pili, wa qismun jafa an hubbihi sallallahu alayhi wasallam wa a'rada an. Kundi la pili ni wale waliosusa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mazima mazima, wakampuuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mazima mazima, na wakamuhama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuhama mafundisho yake sahihi, wakaihama Qur'ani totally, wakaihama sunna totally. Hawana habari na dini, hawana habari na Qur'ani, na hawana habari na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama kundi la tatu, wa qismun ghala fi hubbihi, na kundi la tatu ni wale waliosema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini katika kumpenda kwake wamechupa mipaka mno. Mapenzi yasiyokuwa na dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, wakachupa mpaka wa Allah, wakachupa mpaka wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lam yuhibbuhu hubban ala hadi alqur'ani was-sunnah, hawakumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufata uongofu wa Qur'ani na Sunna. Fahum ba'iduna kulla al-bu'di anil Qur'ani was-sunna, siku zote ukiwatazama wako mbali na Qur'an, wako mbali na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamekuwa ni wenye kudai kwa mdomo, lakini ukiwaweka katika mizan, ukaweka Qur'ani na sunna katika mizan, ukafanya muqarana, ukafanya comparison, utawakuta hakuna wanachofuata ndani ya Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam, kullun yad'i waslan bi Layla wa Layla la tuqirru lahum bidhalik. Ni kama alivyosema mshairi mmoja, wote hawa wanadai wana mawasiliano mazuri na Bi Laila. Kulikuwa na mwanamke alikuwa mrembo sana, anaitwa Laila. Kila mtu alikufa kwake, akina Qais na nani na nani. Kukawa mjini kila handsome anasema Laila ni wangu, ananipenda mimi, mimi nampenda kuliko nyie. Ndipo akasoma mshairi mmoja shairi yake akasema, kullun yad'i waslan bi Laila, kila mtu utamkuta anasema Laila ni wangu na mimi ni wake. Wa Laila la tuqirru lahum bidhalik, lakini ukimuuliza Laila anakuambia mimi si wakubali wote. Tutahadhari sana ndugu zangu, tusije tukawa katika haya makundi mawili yaliyosalia, wale waliomsusa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamkata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakampuuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawana dini kwa ujumla. Lakini kundi lingine waliosema tunampenda Mtume Muhammad, lakini vitendo vyao, mwenendo wao uko mbali kabisa na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipi sasa kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ma huwa al-mi'yaru والضابط الأكبر لمحبة سيد السادات وقائد القادات الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد؟ Kipimo kikuu sasa ni kipi?
Cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kigezo kikuu sasa ni kipi cha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. ما هو المعيار وما هو الضابط الأكبر لمحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم؟ Kigezo kikuu cha kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kipi ndugu zangu? Ni nini kipimo cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ni ipi alama ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kipi kigezo kikuu cha kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sikiliza sasa kwa makini kabisa. Al-mi'yar والضابط الأكبر لمحبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, kipimo cha kumpenda Mtume Muhammad, kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa al-ittiba' wal-mutabaa. Naam, kigezo kikuu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad, ni kujifananisha na Bwana Mtume Muhammad, ni kufata sunna za Bwana Mtume Muhammad, ni kufata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, ni kufata tabia za Bwana Mtume Muhammad, ni kufata akhlaq za Bwana Mtume Muhammad, ni kufata mafundisho kamili ya Bwana Mtume Muhammad. Ittiba'u sunnati, kufata sunna zake, waliqtidau bihi, na kujifananisha naye, watamassuku bihadihi sallallahu alayhi wasallam, na kushikamana na uongofu wake na mafundisho yake. Huko ndiko kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisema unampenda Mtume Muhammad, hauswali hata swala moja, wewe ni muongo. Unampenda Bwana Mtume Muhammad, salatul jamaa zinakupiga chenga, we ni muongo. Unampenda Bwana Mtume Muhammad, salatul fajri una miaka 20 haujawahi kuswali, na pengine ukiswali ni aka mzee wa qadha, saa 1 asubuhi ndo nalipaga, alafu unampenda Bwana Mtume Muhammad, ni muongo. Unampenda Bwana Mtume Muhammad, Quran una mwaka mzima hujafungua kwa sema maneno ya Allah, ukasoma maneno ya Allah, ni muongo. Huna sunna hata moja za Bwana Mtume Muhammad, ni muongo. Hayo siku yasema mimi. Sikiliza sasa, wasma ila alayati allati hasamat qadiyata mahabbati nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza aya iliyokata hukumu juu ya kadhia ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isma ila asli almahabba, sikiliza asli ya mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu ta'ala, Allah mtukufu anatuambia katika suratu Ali Imran sura ya 3 aya nambari 13, Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul, sema ewe Muhammad, qul, waambie ewe Muhammad, qul, wapashe ewe Muhammad, waambie nini sasa? In kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, muumba wenu, mlezi wenu, Mola wenu, ikiwa kweli nyinyi viumbe Mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi Muhammad. Almutabaa, alitibaa, kumfata mtume ndio kwanza ishara kuu ya wewe kumpenda Mola wako kabla ya mtume. Yuhibbukumullah, mkinifata mimi Muhammad, mkafata sunna zangu, mwenendo wangu, njia yangu, manhaji yangu, hadi yangu, Allah nanyi atakupendeni. Hilo peke yake halitoshi. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu, atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusameh na ni mwingi wa kuhurumia. Yaqulu al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri anasema zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah fabtalahum Allah bihadhihi al-aya, kulikuwa na watu walidai ya kuwa wanampenda Allah, wanampenda Mola wao, wanampenda mlezi wao, wanampenda muumba wao. Allah akawapa mtihani, interview, akawapa mtihani kupitia aya hii. Aya gani? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie ewe Muhammad, ikiwa kweli wanavyodai ndivyo ilivyo, wanampenda Mola wao, basi waambie wanifuate mimi Muhammad. Yuhibbukumullah, Allah hapo nanyi atakupendeni. Yaqulu al-Hafidhu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, sikiliza Al-Hafidhu Ibn Kathir naye anatuambia nini? Hadhihi al-ayatu al-karimatu hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah wa laysa huwa ala at-tariqati al-muhammadiyya. Al-Hafidhu Ibn Kathir anatuambia aya hii tukufu imekuja kujaji, imekuja kuhukumu kila anayedai anampenda Allah, ili hali haishi katika njia ya Bwana Mtume Muhammad, hafati mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, hafati sunna za Bwana Mtume Muhammad. Al-Hafidh Ibn Kathir akasema fa innahu kadhibun fi da'wahu fi nafsi al-amri hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi. Anayedai anampenda Allah ili hali hamfuati Bwana Mtume Muhammad, huyo ni muongo katika madai yake mpaka awe mwenye kufata sharia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir. Aslul mahabba, asili ya kumpenda mtume ndugu zangu ni kufuata, ni vitendo na si maneno tu. Tunatakiwa tumpende mtume kwa maneno, tuweke wazi mapenzi yake kwetu, lakini pia tuonyeshe kwa vitendo, kwa kufuata mwenendo wake na sunna zake na mafundisho yake kwa ujumla. Sikiliza maajabu ya aya hii. Huma mahabbatani. Moja wanawachuoni wanasema katika aya hii hupatikana mapenzi ya aina mbili, mahabbatu labdi lirabbihi wa mahabbatu rabbi liabdihi. Katika aya hii pana mapenzi ya aina mbili, mapenzi ya mja kwa Allah na mapenzi ya Allah kwa mja. Mata tathbutu mahabbatu labdi lirabbihi, wakati gani mapenzi ya mja yatathibiti juu ya Mola wake? Wakati gani mja atahesabiwa kweli huyu mja anampenda Mola wake? Idha tabia sunnata nabiyih, ni pale atakapofuata sunna za Mtume. Ukifata sunna za Mtume, wewe tayari unahesabiwa unampenda Allah.
Kwa sababu Allah ndiye aliyemtuma kwako, nawe ukafuata mafundisho yake na sunna zake. Allah anasema huyu ananipenda, kafuata yale niliyoyashusha juu ya mtume wangu. Wa mata tathbutu mahabbatu arrabbi liabdihi, wakati gani sasa mapenzi ya Mola yatathibiti juu ya mja? Wakati gani utajipatia mapenzi ya Mola wako? Wakati gani Allah atakupenda wewe mja dhaifu? Idha tabata sunnata nabiyih, ukifata sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka uhesabiwe unampenda Allah, fata sunna za mtume wake. Na ukitaka Allah akupende, fata sunna za mtume wake. Subhanallah, hii aya wengi hatukurakiz, hatujazingatia aya hii. Kumfata mtume kuna kupatia faida kuu mbili. Faida ni kemkem, kuu ni mbili. Ukimfata mtume, sunna zake, mwenendo wake, mafundisho yake, uongofu wake, ukajifananisha naye kwa kila kitu kadri ya uwezo wako, cha kwanza ulichojipatia wewe unahesabiwa unampenda aliyekuumba. Na cha pili ambacho ndo kikubwa kweli kweli, aliyekuumba na wewe anakupenda. Allah, Allah. Walaysa ash-sha'nu an tuhibba anta bal ash-sha'nu an yuhibbaka rabbuk. Na hapa ishu sio wewe kumpenda Allah. Wewe ukimpenda usimpende, humzidishii, humpunguzii, huwashi, huzimi, ila Allah akikupenda babu, hiyo ndio ishu, ndio habari ya mjini. Sheikh, umejipatia aliyekuumba anakupenda, na anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikimpenda mja wangu, Allah akimpenda mja, anamuta Jibril njoo, anamwambia inni uhibbu fulanan faahibba, we Jibril, nataka nikupe habari, nampenda mja wangu fulani bin fulani, mkaazi wa Chamazi, mkaazi wa Wailes, mkazi wa Yombo, CV ya hali ya juu. Na wewe Jibril mpende. Jibril na yeye anampenda, anamwambia alijaishia hapo, kawatangazie malaika mbingu zote kwamba Allah anampenda fulani na kaniagiza mimi Jibril nimpende, na anakuagizeni nyinyi mumpende. Malaika wote wanampenda. Halikuishia hapo, anamwambia shusha mapenzi yake ardhini, asilimia kubwa ya watu watampenda. Subhanallah. Ili upate mapenzi ya Mola wako na wewe uhesabiwe ni mkweli unampenda Mola wako, ishu ni moja tu, ni kufata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Msikilize al-Allama Ibn al-Qayyim anasema nini? يقول ابن القيم رحمه الله: شرط المحبة أن توافق من تحب على محبته بلا عصيان، فإذا ادعيت له المحبة مع خلافك ما تحب فأنت ذو بهتان. Ibn al-Qayyim katika nuniya yake anasema shartu al-mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani. Sharti la kupenda ni kwamba lazima uwafikiane na yule unayempenda juu ya mapenzi yake bila ya kumuasi. Haiwezekani ukasema unampenda Mtume, wewe ni wembe mitaani unachanja wanawake wote. Haiwezekani. Haiwezekani ukasema unampenda Mtume, ni mshirikina mkubwa, huna imani juu ya Mola wako. Jambo dogo tu mkono wa mtu, jambo dogo tu nimepigwa, jambo dogo tu hujui kumkimbilia Mola wako. Waganga na wewe, wewe na waganga, shirki na wewe, wewe na shirki, uchawi na wewe, wewe na uchawi. Haiwezekani, kwa sababu hayo kaja kuyakataza Mtume Muhammad. Ibn Qayyim anasema sharti ya kupenda ni lazima uwafikiane na unayempenda juu ya mapenzi yake bila ya kumuasi. Fa idha da'aita lahu almahabbata, ikiwa utadai unampenda mtu fulani,
مع خلافك ما يحب فأنت ذو بهتان.
ukidai kwamba unampenda mtu fulani ili hali wewe unakwenda kinyume na yale unayoyadai, Hakika yako wewe ni muongo. Nataka nihitimishe khutba yangu. Allah ametuagiza kumfuata Mtume Muhammad, ndugu zangu. Al-A'raf aya nambari 158, Allah anasema fattabi'uhu fattabi'uhu la'allakum tahtadun, fattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni Mtume Muhammad ili mupate kuongoka. Kwa kuokoa muda, aya hiyo inatosha. Kafanya research, nenda Al-A'raf tena aya nambari 157. Allah anaweka wazi alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya mpaka mwisho, akaeleza wanaomfuata mtume ndio waliofaulu. Ishu hapa ni kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa akhtim bihadithaini adhimaini min ahadithi sayyidina rasulillah. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa hadithi mbili nzito katika ahadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nenda katika kitabu cha Al-Hujja, hadithi hii ipo. Nenda katika Al-Arba'un An-Nawawi ukurasa wa 113 utaikuta hadithi hii. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, hajaamini mmoja wenu mpaka matamanio yake yafuate yale niliyokuja nayo. Hajaamini mmoja wenu, hajawa mwenye imani kamili mmoja wenu mpaka afuate yale niliyokuja nayo. Ikiwa haumfuati bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imani yako itakuwa ina mashaka. Walidhalika Abdullah ibn Mas'ud alikuwa anapenda kusema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, enyi Waislam fuateni mafundisho ya Qur'an na sunna za bwana mtume Muhammad, na wala msizue, kwani hakika mmekwisha toshelezwa. Qur'ani yatosha, sunna zatosha, hatuhitaji cha ziada katika dini hii. Hadithi ya mwisho ambayo nataka kuhitimisha nayo aliyoipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 4607, al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2776, al-Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 17145, min hadithi Al-Irbad ibn Sariyah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuwekea wazi picha halisi ya zama zetu. Sehemu ya hadithi anasema fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayejaliwa miongoni mwenu umri mrefu akaishi muda mrefu baada yangu mimi, ataona ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi. Na ndivyo ilivyo sasa ummatu Muhammad, tuna ikhtilafiana kupita maelezo, tunatofautiana kupita maelezo, tunapishana kupita maelezo, tunagongana kupita maelezo, tunakinzana kupita maelezo. Famal hallu ya Rasulullah, suluhisho ni nini ewe mtume wa Allah? Akasema fa'alaykum bisunnati, fa'alaykum bisunnati. Zama hizo mtakapoikhtilafiana kweli kweli, mkapishana kweli kweli, mkatofautiana kweli kweli, fa'alaykum bisunnati, basi shikamaneni na sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina min ba'di, na mushikamane na sunna ya makhalifa wangu walioongoka watakaokuja baada yangu. Tamassaku biha, shikamaneni kweli kweli na sunna zangu, hamtopotea. Waaddu alaiha binnawajid, yakamateni kwa meno yenu, tena magego yenu. Baada ya hilo akatuambia wa iyyakum wa muhdathatil umur, chonde chonde Ole wenu, jiepusheni na uzushi wa mambo. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotofu, wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotofu ni motoni. Ili Waislamu tuwe pamoja, ili Waislamu tuhesabiwe ya kuwa tunampenda kweli kweli mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwenyewe kafundisha, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu baada yangu. Shikamaneni kweli kweli na sunna yangu, tena muyakamate kwa magego yenu, na jiepusheni na uzushi, kwani hakika kila kinachozushwa ni bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na kila upotofu ni motoni. Na kuhusieni na kujihusia mwenyewe, asli ya kumpenda mtume ni kumfata mtume. Asli ya kumpenda mtume ni kufata sunna za mtume. Tufate sunna za mtume, tushikamane na sunna za mtume, tukamate sunna za mtume kwa magego yetu, tujiepushe na bid'a. Mtu wa kwanza kutamka neno la bid'a si mimi, ni Mtume Muhammad. Yeye ndio aliyesema jiepusheni na bid'a, jiepusheni na kila uzushi, kwani hakika kila uzushi ni bid'a, na kila bid'a ni upotofu, na kila upotofu ni motoni. Ikiwa kweli twampenda mtume, tulinganiane kufata sunna zake na tulinganiane kuepuka bid'a. Khutba yangu imeishia hapo, na kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kumfata Bwana Mtume Muhammad. Ni wangapi tunadai tunamfata Bwana Mtume Muhammad? Watoto wetu hawaswali, watoto wetu hawajui Qur'an, wake zetu hawajisitiri vilivyo, ni mabibi wa kupiga kanga mbili tu. Haiwezekani tukasema tunampenda na huku hatufati mafundisho yake na sunna zake. Lazima tulinganiane kufata sunna zake, mwenendo wake, tujifananishe naye, tukamate uongofu wake kadri ya uwezo wetu, na tujiepushe na uzushi, kwani hakika uzushi ni bid'a, na bid'a ni upotofu, na kila upotofu ni motoni. Namwomba Allah aturudishe katika haki, namwomba Allah atuonyeshe haki kuwa ni haki, atusaidie tuweze kuiona na kuifuata. Namwomba Allah atuonyeshe batil kuwa ni batil na atusaidie tuweze kuiepuka. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم باعد بيننا وبين البدع كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم ردنا إلى تعاليمك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد نساءنا. اللهم واهد رجالنا. اللهم واهد شبابنا. اللهم واهد بناتنا. واهدنا جميعا إلى صراط مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.